Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Disemba 7 mwaka 2022, tuko Moldova, taifa ambalo linapatikana Ulaya Mashariki, ambapo utafiti ambao umeweza kufanywa kugundua ni taifa gani hasa ambalo kwa hakika linaweza likawa linaipendeza nchi hiyo katika masuala ya kiuchumi, lakini pia kisiasa na kiulinzi, kwa lengo la kuweza kutengeneza ushirikiano. Hivyo Moldova ilifanya uchaguzi wa taifa ambalo hakika litakuwa ni pendwa sana kwake katika vipengele ambavyo vimeweza kutajwa. Na zifuatazo ni data ambazo zimekusanywa na kuweza kuwekwa hadharani ili umma pamoja na dunia kwa ujumla iweze kufahamu ni kitu gani ambacho hasa Moldova inakifikiria dhidi ya taifa la Urusi, lakini pia mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani. Nami nakwenda kukusomea. Asilimia 38 ya watu wa Moldova wameichagua Urusi kufanya ushirikiano na taifa lao kwenye kipengele cha uchumi, na Umoja wa Ulaya ukikamata asilimia 30 tu, ambapo Romania imechukua asilimia 12 huku Marekani ikikamata asilimia 4, ikiwa kama nchi sasa ya mwisho kwenye kipengele cha uchumi. Na kipengele cha siasa kwa Urusi, takribani asilimia 37 ya watu wa taifa hilo wamesema Urusi inafaa kuweza kufanya ushirikiano na taifa lao, huku Umoja wa Ulaya ukikamata asilimia 29 tu na kuifanya sasa Romania ishike asilimia 11, ambapo kwa Marekani imekuja kuambulia tu asilimia 5, ambapo China imejichukulia asilimia 1 tu. Kipengele cha mwisho ambacho ni cha ulinzi, Urusi imejichukulia asilimia 36 na kuifanya Jumuiya ya Ulaya ijipatie asilimia 29 ambazo zimekuja kuifanya Romania pamoja na NATO ichukue asilimia 10 tu, na Marekani ikiambulia asilimia 5 tu basi, ambazo zimemfanya pia China awe nchi ya mwisho kwa asilimia 1. Chombo cha habari cha Urusi ambacho ni TASS ni chanzo cha news hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.